Rais William Ruto ameteua kundi la pili katika baraza la mawaziri ambao majina yao yatatumwa kwa bunge la kitaifa ili kuchunguzwa. Makatibu wa baraza la mawaziri wanaopendekezwa ni John Mbadi, Hazina Kitaifa, Salim Mvurya, Biashara ya Uwekezaji na Viwanda, Rebecca Miano, Utalii na Wanyamapori, Opiyo Wandayi, Nishati na Petroli, Kipchumba Murkomen, Masuala ya Vijana, Ubunifu wa Kiuchumi na Michezo. Chama cha ODM kimepata ushindi mkubwa zaidi katika uteuzi huu, huku wanachama wake wakichukua nyadhifa za juu katika baraza la mawaziri la Ruto. Huyu hapa Nelia Sonjiru na taarifa hiyo.
The people of Kenya an assurance.
Rais William Ruto amejumuisha wanachama wa upinzani katika serikali yake, akiwateua viongozi wakuu kutoka chama cha ODM hadi baraza la mawaziri katika juhudi za kuunda upya utawala wake. Rais Ruto alimteua mwenyekiti wa ODM John Mbadi kuwa katibu mpya wa baraza la mawaziri la hazina na kumteua kiongozi wa wachache Opiyo Wandayi kuwa katibu wa baraza la mawaziri la kawi. Uteuzi huo umejiri baada ya wiki kadhaa za maandamano ya mitaani ya vijana wa Gen Z ambao walitaka serikali ifanyiwe marekebisho, wakitaja kukithiri kwa rushwa na matumizi mabaya ya rasilimali. Zaidi ya hayo, aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Joho ameteuliwa kuwa katibu mpya wa baraza la mawaziri la madini, huku Wycliffe Oparanya akitarajiwa kuwa waziri wa maendeleo ya vyama vya ushirika. Uteuzi huo pia unamjumuisha Salim Mvurya kama katibu mpya wa baraza la mawaziri la uwekezaji na biashara. Kipchumba Murkomen ameteuliwa kuongoza wizara ya masuala ya vijana na michezo, na aliyekuwa mwanasheria mkuu Justin Muturi anatazamiwa kuongoza wizara ya utumishi wa umma. Rebecca Miano ambaye aliteuliwa kuchukua nafasi ya Muturi kama mwanasheria mkuu ametumwa tena kwa wizara ya utalii na wanyamapori. Rais Ruto pia alimteua Stella Lagat kuongoza wizara ya jinsia, sanaa na urithi. Aliyekuwa waziri wa utalii katika baraza la mawaziri lililovunjwa Alfred Mutua pia anarejea katika hati ya ulinzi wa kazi na jamii, huku Wycliffe Oparanya akielekea katika vyama vya ushirika na wizara ya maendeleo SMEs. Wakati huo, Justin Muturi aliyekuwa mwanasheria mkuu ameteuliwa kuongoza wizara ya utumishi wa umma. Mawaziri wateule wa hivi punde wanaungana na Duale, Tuya na wenzao wengine Rais Ruto alitangaza Ijumaa iliyopita. Kithure Kindiki ambaye anasimamia mambo ya ndani, Alice Wahome akisimamia ardhi, Julius Ogamba elimu, Andrew Karanja kilimo, Eric Muriithi Mugaa maji, Davis Chirchir barabara na uchukuzi, naye Margaret Ndung'u akisimamia mawasiliano. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula alitangaza mawaziri wateule wote wa baraza la mawaziri watafanyiwa mchujo, wakiwemo wale walioteuliwa tena. Ruto vilevile amedokeza kwamba atarejelea kuwatangaza mawaziri wengine waliosalia na kuteuliwa. Pia ametoa hakikisho kwa Wakenya kwamba serikali yake inasikiliza Wakenya katika nyanja zote za maisha.
I want to give the people of Kenya an assurance that our government listens to them and that for the last 1 month, I have led the government in engaging and listening to citizens from all walks of life as they express themselves in different forums and on various platforms. What has emerged as the foremost national concern requiring urgent and decisive action is the vexing matter of corruption and the non-negotiable desire for accountable leadership and integrity in governance. I have this to say to Kenyans. I have heard you, and I have heard you clearly.
Rais pia ameagiza kuwa waandamanaji wote waliokamatwa kimakosa wakati wa maandamano ya kupinga serikali wataachiliwa mara moja na mashtaka yote dhidi yao yafutwe. Ruto aliongeza kuwa hatua hiyo itaruhusu vyombo vya usalama kutumia rasilimali na wakati zaidi kuchunguza kesi mbaya za uhalifu zinazohusisha watu waliosababisha ghasia wakati wa maandamano. Kadhalika, Ruto ametangaza hatua 7 ambazo utawala wake utachukua ili kukabiliana na ufisadi ambao umeonekana kuwa mgumu kutokomeza katika tawala zilizopita.
To protect and incentivize whistleblowers and enhance witness protection, making it easier and safer for citizens to come forward and report corruption as well as other criminal activities. Number 3, within 90 days, we shall propose amendments to the Public Finance Management Act and Public Procurement and Disposal Acts to overhaul the institutional and operational framework of public procurement, which has been identified as the epicenter of corruption, conflict of interest, and abuses of office in the public sector, With a view to deploying digital infrastructure within the next 6 months. The aim of this measure is to provide an open and transparent public procurement platform which gives open, real-time, and end-to-end public visibility of public procurement from advertisement to award of contract.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Nelias Wanjiru.